Usiku wa Mvuje ni usiku mzuri, usiku wa kuondoa stresi. Kama una matatizo ya pressure, una msongo wa mawazo, mapenzi yanakusumbua, ukija katika usiku huu mambo yote yanakuwa burudani.
Kwa hiyo unazungumziaje kuhusu Siwa? Wewe na Siwa mnaishije? Labda kwenye movie ndio mnaishi hivyo hivyo kama kawaida, au Siwa ni mtu wa aina gani?
Siwa kiukweli, nikimzungumzia Siwa, kwanza Siwa ni dada yangu, pia ni mcheshi, ana upendo. Siwa kiukweli tangu nimeanza kumfahamu ni mtu ambaye muda wote anafurahi. Ana huzuni hujui, ana majonzi, ana nini hujui, yeye muda wote huwaga yuko happy. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anajifunza vitu vingi. Kuna mtu mwingine akiwa na stress kidogo anavurugwa, anakonda, anafanyaje, lakini Siwa ni mtu ambaye changamoto yote itamtokea kwenye maisha yake, yeye anachukulia kwake ni darasa. Ndio maana hata vikitokea vitu vyovyote vile, yeye ana enjoy tu, anaona kwamba hili nalo litapita na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo nampenda, namkubali. Nje ya sanaa tunaheshimiana, tunapendana. Na la kwangu ninamwambia ananisikiliza, na la kwake ananiambia namsikiliza.
Siwa leo anazindua foundation yake ya Siwa Foundation pamoja na Siwa Entertainment. Je, tutegemee chochote kutoka kwako?
Leo na perform live. Leo nitaimba. Unajua nje ya kuigiza sasa hivi nimeingia kwenye masuala ya kuimba singeli, naimba taarabu. Kwa hiyo leo mimi stage nitaitawala. Nitaimba hapo kwa ajili ya Siwa Kikala. Ni mwanamke mwenzangu, natakiwa nimsupport. Si umenielewa? Na nashukuru sana ulivyoniambia nimependeza. Kiukweli mimi ni mwanamke mzuri ambaye najiamini. Nina sauti yangu, nina uzuri wangu, nina tizi zangu tatu. Kuna mwanamke mwingine kwenye event kama hii hawezi kutoka bila kufanya makeup. Mimi sijafanya makeup na nimekuja kwenye event. Ukiniona mtoto mweusi niko nyororo, sina baya. Nimevaa nguo nyeusi kuwakilisha weusi nini siku ya Mvuje? Kwa sababu Mvuje ni weusi. Watu wana uswahili wetu. Si umeelewa? Mambo ya kienyeji, mambo ya jadi muhimu. Ulishaona mtu anaanga akiwa amevaa nguo nyeupe? Watu wanaanga wakiwa wamevaa nguo nyeusi. Kwa mimi nimevaa nguo nyeusi kujisatiti. Kwa wale watu waliotaka kuifunga shughuli ya Siwa Kikala isiendelee, basi mimi hapa nipo kwa ajili yao. Jambo letu tunatamba nalo. Siwa ni mwanamke na ngai, mwanamke mtafutaji. Kwa wale ambao wameweza kumfuatilia Siwa tangu mwanzo, tangu akiwa binti, ni mtu ambaye anapambana sana. Ni mwanamke shupavu, mwanamke ambaye sio tegemezi. Kwa sababu kuna mwanamke mwingine mizali sasa hivi ameshakuwa na jina, angekaa tu akasema mimi ni Siwa Kikala, basi mizali inaitwa sehemu tofauti tofauti kwenda kufanya kazi, angalizika. Lakini ameamua kufanya jambo lake mwenyewe.
Hii event inaitwa Usiku wa Mvuje. Unawaambiaje watu ambao hawajui maana ya Usiku wa Mvuje? Usiku wa Mvuje ni nini?
Usiku wa Mvuje iko hivi, kwa wale watu ambao hawajui maana ya Mvuje, na kuna wengine wanajua maana wanajishaua tu. Mvuje ni kwa wale ambao wanaonaga watoto, kuna mtoto anakuta amefungwa hapa kidude cheusi au shingoni au kiunoni. Kwa hiyo sisi tunasema ni kinga. Mtoto anapozaliwa kunakuwa na mambo mengi, mambo ya degedege, kuotaota usiku, mtoto uchelewa kutembea, makile. Kuna mwingine analea mtoto bila baba, anaenda kwa mwanaume huyu mwanaume huyu. Kwa hiyo ukiwa unanyonyesha mtoto anaweza kuchelewa kutembea. Kwa hiyo mvuje unasaidia vitu vingi, si umeelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefungwa mvuje. Huyo star unaomuona, star wa Bongo Flava Tanzania, huyo Diamond mwenyewe kafungwa mvuje, si unanielewa? Kwa usiku wa Mvuje tunawakumbusha Watanzania mjue kabisa mvuje ni asili yetu. Kuna watu siku hizi wamezaa watoto wao, hataki kumchanja mtoto chale. Ukimwambia mfunge mtoto mvuje, oh, mambo ya ushirikina, mambo ya ushirikina, wewe mbona ulifungwa mvuje na ukaishi? Kwa hiyo huu ni usiku wa kuwakumbusha watu msisahau jadi yenu. Mvuje mvuje unafanya kazi kubwa, mvuje unasaidia kwa mtoto.
Sasa bana, kwenye Kombolela tunaona bwana wako kakutoroka, ameenda kwa mtu mwingine, unalilia kila siku mapenzi. Kwenye uhalisia vipi? Unalilia mapenzi au ni kwenye movie tu?
Kwani uhalisia kiukweli, kwanza mimi ni mtu ambaye napenda mapenzi. Mimi napenda mapenzi kuliko kula. Kiukweli. Kwa hiyo tukija katika maisha kawaida sasa, mimi watu wengi ndio wananililia. Mimi wanaume wengi wananililia sana kwenye mapenzi, hata mume wangu waga ananililia sana. Kwa hiyo kwenye Kombolela ni kama imekuwa vice versa. Mimi namlilia Degwa, lakini kiuhalisia mimi ni mwanamke ambaye napendwa. Kwanza mimi mwanaume akinililia ndo naona ananipenda. Mimi ukiniambia unanipenda afu haulii, siwezi kukuelewa. Napenda mwanaume haya analia lia. Ndio mapenzi, mapenzi ni hisia, hisia ni kulia.
Sasa kuna watu wako nyumbani hawajaja kwenye Usiku wa Mvuje, hebu wakaribishe kidogo, waambie kama huku kimewaka.
Jamani, mambo ya 5G hapa Kisuma mambo yamewaka. Malkia Mweusi mnaimba live, mwanamke mwenye viuno vyangu mwenye sauti. Jamani, kama uko nyumbani njoo ukaribia hapa, uje unione live.
Kuna watu walikuwa waamini mimi ni mwanamke ambaye najisifia ni mzuri, nina rangi nzuri, nina shepu. Ukitaka kujua nina shepu au sina, njoo ushuhudie hapo jukwani nitakapokuwa napambana kucheza kukatika nyonga zote. Njooni nyumbani jamani, tokeni nyumbani, njooni kwa nini? Usiku wa mvuje.
Lolote la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye Kombolela na kwenye movie zako nyingine?
Jamani, mashabiki zangu nawapenda sana, lakini mimi Malkia Mweusi na mimi nimejiongeza, nimefungua akaunti yangu ya YouTube. Ukiingia hapo YouTube andika Habiba Cholage. Hapo kuna tamthilia zangu, kuna mziki wangu. Jamani, nimeamua kupambana na jambo langu. Kingine, wanawake wenzangu, mimi niko na wanawake ambao mnajichubua, mmejikatia tamaa kwamba mnaamini urembo wa mwanamke ni kuwa mweupe. Niwaambie hivi, ukiwa mweupe, ukiwa mweusi unapendeza. Na ukitaka kutoka out sio lazima ufanye makeup. Unaweza usifanye makeup na ukapendeza vile vile kama unavyoniona. Yangu ni hayo tu jamani, sauti yangu naomba niiweke akiba kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kuimba.